Yes, hello, hello Tanzania, East Africa and all over the world, wherever you are. This is Tupo Digital. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe hapo juu kwenye YouTube, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and updates kila tunapoziweka. Nice sauti na nasi nitakuwa dereva wako hapa kukuletea habari zote zile za kiburudani ambazo zimetrend, zimegonga vichwa vya habari kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini katika nje ya mipaka ya Tanzania. Sio mbaya, sio kesi, waweza kunigusa pale kwenye Instagram, mtandao mama, mtandao pendwa, ukahinti blue button ya follow, alafu nitakufollow back kuendelea kudumisha maupendo. Yes, sadakta twenzetu. Leo hii bana, siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 12, zimesalia siku kama 4 hivi kuna kurengeta mwaka na kukaribisha mwaka mpya 2023. Usikonde mwanangu kama hujatimiza malengo yako. Siku 4 ni nyingi sana, kama ukizitumia productivity effectively utakuwa umefanya mambo makubwa sana. Yes, official Alikiba katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikiwa ni picha yake, lakini ikiwa na caption ndefu. Jamaa kaandika imla, anasema hivi: I think mmesha julikana kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri for you. Sikumbuki tena, najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii. Who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Huyu ni msanii Alikiba ameandika caption hiyo hapo ubao mrefu. Sasa waja wa mambo na kwa mujibu wa wadau mbalimbali wa muziki na nini, hii wameshaichokonoa sasa, wameshakuja na maoni yao kwamba hii ni kama Alikiba kama kafanya kutupa dongo fulani hivi gizani. Hii ni kutokana na ile listi ya Sallam SK pamoja na Babu Tale kutoa listi ya wasanii wao bora waliofanya vizuri kwa mwaka 2022. Babu Tale yeye akiwa na location tag ya Morogoro alipost picha ambayo inaonyesha sasa hao wasanii wake bora kwa mwaka 2022, akianza na Diamond Platnumz namba 1, namba 2 Zuchu, namba 3 Mbosso, namba 4 Nandy, namba 5 Rayvanny, namba 6 Marioo, namba 7 Harmonize, namba 8 Jux, namba 9 Jay Melody, namba 10 Lava Lava. Huyo ni Babu Tale. Kwa upande wa Sallam SK, yeye alianza na Diamond Platnumz namba 1, namba 2 Zuchu, namba 3 Mbosso, namba 4 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 6 Jay Melody, namba 7 Alikiba, namba 8 Nandy, namba 9 Lava Lava, namba 10 Harmonize Ankonchumali. Kwa upande wa Babu Tale, yeye hakumtaja kabisa Alikiba, lakini kwa upande wa Sallam SK akimweka Alikiba katika namba 7. Sasa waje wameshazungumza mambo mengi huko, washapata mchokonoleo huko. Sasa bana, kuna mtu yani asipoenda yani mpaka achokonolewe ndo anaenda. Sasa hiyo ya kwanza. Ya pili inatoka kwa mwanadada Abigail Chams. Abigail Chams tunajua ni msanii wa Bongo Flava, mwanadada mwenye sauti, mwenye mvuto wa kipekee katika uimbaji wake na nini. Mwanzoni alikuwa anatumia Abby Chams. Baadaye akaona Abby Chams haina mchongo, ngoja aendeleze ile Abigail Chams. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amei collage. Upande mmoja yupo yeye, upande wa pili yupo msanii Asake kutokea +234 code Nigeria, akisema hivi: Asake yupo mbali, ni msanii yupi hapa Tanzania ambaye mnaona anafaa kuwa boyfriend wangu? Mtagi hapo chini, na kama hakuna anayefaa mniambie ili nibaki na Asake wangu. Mimi nikatembelea comment kama kawaida, as normal as usual. Kuna mmoja hapa anasema Asake wa Tandale. Mwingine akaja akasema kwani ukiendaga kulala nao leo unatuliza nilale na nani? Mwingine akaja akasema Asake wa Tandale si yupo. Mwingine akaja akasema wewe date na yote tu ambaye anajua kusonga ugali. Mwingine akaja akasema Baba Levo apewe mzagamuo. Mwingine akaja akasema Asake mwingine si yupo hapa Tandale. Atai kwe, rafiki zangu wa Zalama wa Wasambaa wanasema atai kwe kwe.
Sasa hiyo ya nyingine kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, huyu ni baby mama wa zamani wa msanii Diamond Platnumz. Yeye ameonyesha ndinga yake, mkoko wake mpya. Wakati watu wanafunga mwaka na mikoko mindinga ya maana, Tanasha Donna naye bana so kesi alikuwa kinyonge zaidi, yeye anafunga mwaka na New Porsche. New Porsche ni gari mpya, yani aina fulani hivi ya gari ameshow katika Insta story yake hapo utaona. Kwa hiyo yeye kaonyesha hilo gari jipya. Lakini pia Cristiano Ronaldo akiweza kuzawadiwa gari aina ya Rolls Royce yenye thamani ya shilingi milioni 700 za TZ. Ukizitranslate hapo chap chap utakuta thamani yake ni milioni 700. Jacqueline Wolper Masawe, Vanessa Mdee Vimani pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu wakiweza kuposti huko kwamba wanatarajia kupata watoto, wanatarajiwa kujifungua kabla ya mwisho wa mwaka huu hapa. Nyingine kutoka plus 234 code Nigeria, msanii Wizkid ameshangazwa na mashabiki zake kumjia juu kwa kile alichokiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya Wizkid kuweka posti kuwatakia Christmas njema mashabiki zake, mashabiki wameonyeshwa kushangazwa na simu anayotumia msanii huyo ambayo imepasuka kwa upande wa nyuma. Ni iPhone fulani hivi. Sasa Wizkid wakati ameipost ile kwa nyuma ilikuwa inaonekana kama vile imecrack fulani hivi. Sasa waja kama kawaida wakaja wakasema mwandiko wa Kinigeria unachosha kusoma. Mwingine akaja akasema hata si bora hiyo ya Wizkid, je, wameiona ya Zuchu? Mwingine akaja akasema kuna American English alafu kuna hii Nigerian English, unachoka kuelewa. Mwingine akaja akasema je, unaitwa mkeka lakini kuna mkeka? Mwingine yani ndio comments za wana hizo. Sasa naomba nimalize na hii, kesho pia nayo ni siku. Bana, nice sauti na nasi. Niguse kwenye Instagram hapo mwanawani.